Asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa kibali tena cha kuiona asubuhi ya leo. Sio kwa sababu ya akili, sio kwa sababu tunaweza, sio kwa sababu tunafaa, sio kwa sababu ni watakatifu sana. Mungu amejaa fadhili. Wema na fadhili zake zitatufuata. Wema na fadhili zake zitatufuata. Wema na fadhili vitatufuata siku zote za maisha yetu. Na sisi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mfadhili. Kama kuna mtu anatafuta mfadhili, yupo mfadhili aliye wazi, anaitwa Mungu, na tumemuona. Ametupa neema, ametulinda usiku. Tunalindwa kuliko hata marais, tunalindwa kuliko hata jeshi kubwa, tunalindwa kuliko hata wakuu wa dunia, kwa sababu Mungu yuko upande wetu na mkono wake haujawahi kutupungukia, na tunajua hakuna siku atatupungukia. Atatulisha, atatuvisha, atatulinda, atatuponya, atatuokoa na wabaya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba pamoja kabisa twende tuanze asubuhi ya leo kwa mbele za Bwana kwa kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Naomba tusome pamoja Zaburi sura ya kwanza kabla ya kwenda kwenye somo letu la maombi asubuhi ya leo. Zaburi sura ya kwanza. Maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vito maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana ameijua njia ya mwenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matano ya kujifunza haraka haraka kwa ajili ya somo hili. La kwanza ni kwamba kunakuwa na heri. Heri maana yake ni kupewa neema. Heri maana yake kibali. Heri maana yake ni baraka. Heri maana yake ni kinyume cha shari. Kwa mtu ambaye anaepushwa na shari ni yule ambaye ameamua kutokwenda katika shauri la wasio haki. Maana yake kwamba, na unawezaje kwenda katika shauri la wasio haki? Ni njia moja tu, Biblia inatuambia pale chini. Anasema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Moyo wako unapojaa neno lako na la Mungu, ndipo unapoweza kuepuka na mabaya. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22 anasema kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nimeliweka kama vile ni tiba. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa akiba ya moyo wako ikijaa neno la Mungu, ndipo Mungu atakusaidia mambo mawili. Usiende katika shauri la wasio haki, maana yake usifanye mambo ambayo ni kinyume cha kile ambacho Mungu anakitaka. Lakini la pili ni kutosimama katika njia ya wakosaji. Njia ya wakosaji maana yake matendo. Kuna njia na kuna tendo. Yale mawazo tu maovu, yale machafu tu, Mungu anakusaidia kukusaidia. Lakini pia anakusaidia usiketi barazani kwa mwenye mizaa. Watu ambao wanapenda kutania wakisema hiki na kile, lakini kumbe wanataka kuharibu wengine. Mtu mwenye mizaa siku zote hayuko serious. Mtu mwenye mizaa siku zote anapenda kuweka mambo, kujifanya kama vile anaanza kuambia hata habari za kifo au chochote, lakini nia yake kubwa anataka tu kuchanganya akili yako. Kwa barazani kwa wenye mizaa. Lakini pia kuna watu wanakaa kwenye baraza la mizaa, mabishano yasiyokuwa na msingi, vitu ambavyo havina hata maana katika maisha. Kwa hiyo Mungu ukishika sheria yake atakusaidia, kwa sababu neno lake likikaa katika moyo wako usiku na mchana, sio usiku tu peke yake, sio mchana, kwa kusoma maandiko matakatifu. Niliongea na watu fulani fulani, nikawaambia kama mtu ambaye asome Biblia kwa siku angalau sura moja, one chapter of the Bible every day, maisha yake ya kiroho ni kaputi. Hata awe anasali au anafanya nini, kama asomi angalau chapter moja ya Biblia kila siku, anaishiwa. Lakini kingine inafurahisha, anasema mtu ambaye ataamua kukaa na sheria ya Mungu, yani atasoma maneno ya Mungu na kuyashika moyoni mwake na kuamua kuyatii, anasema atakuwa kama mti ambao umepandwa kwenye maji mazuri. Na mti huo ndio inawezekana kuna wakati utapitia wakati mgumu, kwa sababu sio majira yako, lakini anasema majira yanapofika unazaa matunda. Anasema atazaa matunda, jani lake linyauki. Na kitu cha msingi ambacho nakipata pale ndio mstari wa 4, wa 5, anasema wa 4, wa 3, samahani, wa 3 mwishoni, anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Hajasema baadhi ya atendayo. Ukiadhamiria lolote moyoni mwako lililo jema, Mungu anakufanikisha. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu wa mikataba. Mungu anasema ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi.
Mungu sio Mungu ambaye unakuta kwamba anasema tumtumikie. Mungu sio kafiri, sio dhalimu, sio bosi ambaye ni dhalimu. Mungu ni mkuu, ndio. Mungu ana uwezo mkuu, lakini Mungu anakwenda kwa mkataba. Ukifanya hivi nitakufanyia hivi. Sasa kuna watu wanapinga hiyo theory, lakini naomba nikwambie maandiko yote yamejaa kitu kama hicho. Mungu anajua mioyo ya wanadamu. Huwezi kufanya kitu ambacho hujaambiwa faida yake. Hakuna kitu kama hicho. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ametuahidi kwamba atatupa mema. Ametuahidi kwamba atatulinda. Ametuahidi kwamba atatupa heri. Ametuahidi kwamba atakuwa na sisi katika vita. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Na moyo wa mwanadamu umekaa hivyo. Lakini sana alivyotuumba kwa ajabu, tunaenda mbele za Bwana kumshukuru kwa matendo yake makubwa. Tunaenda mbele za Bwana kumpa sifa kwa jinsi alivyo. Wema wake ni mkubwa sana. Ametupa dunia yote bure kwa ajili ya kumiliki. Ametupa chote bure. The very expensive things in life obtained free. Hewa, afya, furaha, amani. Watu wanatumia gharama nyingi kupata mambo, lakini Mungu ameachilia katika dunia. Kwa tuna sababu ya kumshukuru asubuhi ya leo na kusema Mungu asante. Lakini kuna kitu anakisema, anasema kinyume cha pale mtu asiyekuwa na haki, kama umeamua kutotii sheria ya Bwana mchana na usiku na kwenda katika njia zako, utakuwa kama majani yapeperushwayo. Lakini anasema ni makapi, sio majani peke yake. Anasema kwamba huwezi kwenda kwenye kusanyiko la walio haki, lakini mabaya yatakapokuja, hukumu itakuja juu yako. Mungu anaijua njia ya mwenye haki. Mungu ndio anakuongoza ukimkabidhi maisha yako. Lakini njia wasio haki, mtu anataka kwenda katika njia zake mwenyewe, anasema watapotea. Sema Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ahadi zako kubwa, ukarimu wako na uaminifu wako siwezi kuelezea.
Baba, kwa sababu ya ahadi zako ukarimu wako na uaminifu wako siwezi kuelezea.
Asante kwa ajili ya yote, asante kwa upaji, asante kwa ahadi timilifu.
Asante kwa ajili ya yote, asante kwa upaji, asante kwa ahadi tumeuona mkono wako, tunakushukuru, tunakuabudu.
Tumeuona mkono wako, tunakushukuru, tunakuabudu. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo nitaomba twende pamoja tukajifunze maandiko, na somo ambalo liko mbele yetu linaitwa Mungu wa yasiyowezekana. Mungu wa yasiyowezekana. Mungu wa yasiyowezekana. God of impossibilities. Sasa usije ukachanganya mambo. Unaposema Mungu wa yasiyowezekana, inawezekana tafsiri ikaja kwamba yeye ndo amekaa kwa ajili ya kuzuia vitu visiwezekane. Kwa hiyo tunaweza kuita lugha kwamba Mungu wa yanayowezekana. Kwake hakuna jambo haliwezekani. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Na neno ambalo litatuongoza katika tafakari yetu asubuhi ya leo kabla ya kwenda kwenye maombi, natoka kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Nitawasoma katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yuko Mungu wa kuweza mambo yote. Swali langu asubuhi ya leo ni nini kinaonekana kigumu kwako? Usichanganye akili yako kuchanganyikiwa na kumwambia Mungu. Je, umemwambia Mungu? Je, umemweleza Bwana nini ambacho kimekuwa kigumu kwako? Nilikuwa naongea jana na watu fulani, akaniambia ndoa imekuwa ngumu. Mume ambaye nilikuwa namwamini kwa muda mrefu ameoa mke mwingine na ana watoto naye wawili kabla hata sijajua. Anasema nimechanganyikiwa. Nikamwambia usichanganyikiwe mama, yuko Mungu aliyejua hayo kabla hata hujafika hatua hiyo. Nikamwambia huwezi kubadilisha hiyo hali iliyotokea tayari, lakini unaweza kujibadilisha wewe kwa kumwamini Mungu, ukamtumainia yeye katika wakati huo mgumu, na Mungu atamrejesha mume wako. Nikamwambia ni adui amekupiga, lakini yuko Mungu asiyowezekana. Akaniambia mchungaji, ninaamini. Tukaomba naye na ninaamini Mungu kwamba muda sio mrefu nitakuja kushuhudia tena katika madhabahu hii, Mungu akimrejesha mume wake na ndoa yao ikiendelea tena vizuri. Mpendwa, kuna mambo mengi yanavunjisha moyo kwenye maisha, lakini watu wengi wameendelea kukaa na vitu vile vinavunjisha moyo badala ya kumwangalia Mungu kwa asiyowezekana.
Mambo yasiyowezekana katika maisha ya mwanadamu ni mengi sana. Kuna mwingine ambaye alikuwa na ugonjwa hospitali, wakamwambia sentimita ni kama sentimita 10 ya utumbo wake umeliwa na wadudu, kwa hiyo inawezekana ikawa kansa. Wakati huo amekata tamaa, nikamwambia yuko Mungu wa yanayowezekana, Mungu wa mambo magumu, Mungu wa mambo mazito. Mungu anaweza kubadilisha mambo mazito kuwa mepesi, na yaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Na tukaenda kuomba pamoja na Mungu wa yasiyowezekana. Walipoenda kucheki baada ya wiki 2, wakamwambia hilo tatizo inawezekana tulikosea kuangalia. Sasa mimi sijali kuhusu kukosea kuangalia, mimi najua kwamba Mungu wa yasiyowezekana amefanya mambo yawezekane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika maisha ya mwanadamu ambayo yamekuwa magumu sana, lakini kwa neema na kwa uwezo wa Mungu yasiyowezekana yanawezekana. Ni kama mlima mkubwa. Yesu anasema, Bwana Yesu Mwokozi wetu, kwamba ukiwa na imani hata chembe ya haradali waweza kuambia mlima huu ng'oka pale ulipo katupe baharini, na usidhani katukia kama ulivyosema. Anasema nanyi kwenu hakuna jambo litakalokuwa aliwezekani, hakuna lisilowezekana. Kwa ondoa lugha yako mdomoni kuanzia sasa, mwamini Mungu kwa mambo magumu, sio mepesi. Endelea kumwambia Mungu mambo magumu, haikupita muda Mungu atafanya. Ngoja nikwambie, Mungu achelewi wala hawai, bali anafanya mambo yote kwa wakati wake. Mungu achelewi. God is never late, neither is not early, but God does these things in right time. Keep on praying. Endelea kumwomba Mungu, endelea kutafuta uso wake. Mungu wa yasiyowezekana atawezekanisha mambo yote ambayo yamekuwa magumu. Tuombe. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa mambo makubwa. Baba, umeniahidi kwamba nikilitii neno lako nitakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji, na majani yake yakauke, na kila nalotenda litafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mkono wako uingilie kati. Baba, katika jina la Yesu, kabla sijamaliza maombi haya, mambo yote ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yangu naomba yakabadilishwe. Ile status yasiyowezekana ikabadilishe kuwa yanawezekana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mfalme wa Uajemi, kila mfalme wa Uajemi na roho zote za mamlaka mahali na mahali, roho za kifamilia, roho za miji ambazo zinanizingira na kupinga baraka zangu, ambazo zimezuia muujiza wangu pale juu. Baba, asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ninaomba udhihirisho wa nguvu yako, kile kilichozuiwa kiachiliwe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu, ninafunga na kuvunja kila aina ya roho katika mazingira yangu ambazo zinazuia miujiza ya Mungu kuweza kufanyika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ambayo inazuia miujiza, inazuia maajabu, inazuia matendo yako makuu, roho ambayo ilimzuia Daniel kwa siku 21 asione muujiza wako, asikutane na jibu lako, ninaamuru hiyo roho katika maisha yangu, pokea moto wa Mungu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya mwamvuli wa kishetani ambao unazuia mvua za mbinguni kuja katika maisha yangu, ninaomba mwamvuli wa kishetani, kamata moto, yeyuka kwa jina la Yesu. E Bwana, naomba uinuke, naomba mbingu zifunguke kwa ajili yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila kizuizi katika maisha kipate kuachia njia ya muujiza, kipate kuachia njia ya muujiza katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya msongo wa mawazo, kila kitu kinachonichanganya kwenye maisha kikapate kuwa ndio muujiza wangu katika jina la Yesu. Ninatamka na kunena kwa moto na kwa radi kwamba sitakufa kabla ya wakati, sitakufa kabla miujiza yangu haijatokea katika jina la Yesu Kristo aliye. Ewe unaizuia miujiza yangu, ewe unaizuia miujiza yangu, achilia miujiza yangu kwa moto sasa, achilia miujiza yangu kwa moto sasa, achilia miujiza yangu kwa moto sasa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, Naomba uinuke kwa ishara yako na miujiza yako, tembelea maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba uinuke kwa ishara na miujiza yako, tembelea maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kama jua linavyoinuka, e Bwana, ninaomba pia miujiza yako ikainuke maishani mwangu katika jina la Yesu. Mungu unaifanya kazi kwa miujiza, naomba Baba katika jina la Yesu, ile nguvu ya miujiza ikapate kuachiliwa katika mazingira yangu kwa ajili ya miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba miujiza na maajabu itokee katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba miujiza na maajabu itokee katika maisha yangu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unitembelee mimi Bwana kwa miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unitembelee maisha yangu kwa miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unisikie siku yangu ya mahitaji, siku yangu ya shida, usiniache nikapigwa na adui katika jina la Yesu. Kila mshale wa kuzimu ambao unatupa mishale sasa kwa ajili ya mawazo mabaya, kwa ajili ya uovu, ili kuzuia maombi haya, ninaamuru mshale sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hakika sitaaibika kwa sababu ya matatizo yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yako ikapate kuvamia na kuharibu wote wanaozuia miujiza yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mimi nikawe ni mtu asiyewezekana, nikawezekanishe mambo yote katika jina la Yesu. Naomba jambo lolote jema ambao moyo wangu umelitamani lisishindikane katika maisha yangu katika jina la Yesu. Miujiza na maajabu vikafanyika katika mikono ambao Mungu umenipatia katika jina la Yesu. Ninaosha mikono yangu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ninaomba kila uchafu, kila kigugumizi, kila kizuizi katika mikono, haribika, shindwa milele, bali mikono yangu Baba ikajae heri na baraka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nuru yako ikarejee kwenye uso wangu katika jina la Yesu, nikapate kungamiza na kuharibu kila kazi ya adui mbele yangu kwa utukufu wako Baba. Kwa jina la Yesu ninakiri na kutamka, sitakufa sijajulikana, sitakufa sijafanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, kila Goliati wa mambo yasiyowezekana katika maisha yangu kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mimi sitakufa sijashangiliwa, sitakufa sijaachwa katika jina la Yesu. Jambo lolote lililo jema ambalo adui amelimeza katika maisha yangu, tapika sasa, tapika sasa, achia kwenye maisha yangu, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba uinuke ukanitume Bwana msaada katika hekalu lako na ukanitie nguvu katika mlima Sayuni kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nisaidie roho yangu isiangamie na kifo, nisaidie macho yangu yasipate huzuni, nisaidie miguu yangu isianguke chini katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, naomba watu wakasikie shuhuda za jina lako katika maisha yangu na wakalitukuze jina lako katika jina la Yesu. Naomba watu wakasikie shuhuda za maisha yangu kupitia kwa jina lako na wakalitukuze jina lako. Ninaomba Bwana utukufu wako ambao ushirikishi na mtu yoyote ukaendelee kunipa neema, ukaendelee kunipa kibali, ukaendelee kunipa heri katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia damu ya Yesu Kristo kupambana na kuangamiza kila roho yasiyowezekana katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninajitoa katika kila kusanyiko la watu wa mambo yasiyowezekana, kusanyiko la kiroho, kusanyiko la kifamilia, kusanyiko la nyumba baba yangu, kusanyiko la nyumba mama yangu, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mbegu yasiyowezekana, kila mbegu ya mambo ambayo hayawezekani katika maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Ninajitoa jina langu na maisha yangu kutoka aina yoyote ya madhabahu ya mambo yasiyowezekana katika jina la Yesu. Ninakataa kuogelea katika bahari ya mambo yasiyowezekana katika jina la Yesu. Ewe mfalme Uzia ambao unafanya mambo yasiyowezekana kwenye maisha yangu, ninakuamuru Kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika, hutabadilika. Unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa mfalme, unabaki kuwa mwenye nguvu. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru, ninakuabudu. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, matendo yako ni makubwa sana, katika jina la Yesu. Baba, asante, asante Mungu wangu, ninakushukuru Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaiombea huduma ya Success Chapel kwamba Mungu lile uliokusudia kwamba huduma hii ikafikie likaweze kutimilika katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye huduma Bwana, ukayalainishe, ukayafanye mepesi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukapate kuikuza huduma hii. Yale yote ambayo Bwana tunashirikisha watu, tunaomba yakapate kibali cha tofauti, yakakue kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, na Yesu Kristo akahubiriwe, na Yesu Kristo akashangiliwe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema ya Mungu ipitayo akili za wanadamu ikapate kwenda kuwa juu ya huduma hii. Kila kizuizi, kila mamlaka, kila nguvu inayopingana na huduma hii ikaungue kwa moto na kuharibiwa, ikaungue kwa moto na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukaifanya huduma hii kuwa ni ushindi, kuwa ni mwamba imara, na watu wote wakakimbilie kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Baba, maadui wa huduma tunaomba wasambaratishwe kwa moto katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya uongozi wa huduma kwamba Mungu wa mbingu na nchi ukatoe neema ya uamsho, wakaweze kusimama katika zamu zao. Tunaomba neema Baba ya kuweza kutimiliza kusudi hadi mwisho wa dunia katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wachungaji, tunaomba kwa ajili ya manabii, tunaomba kwa ajili ya mitume, tunaomba kwa ajili ya wainjilisti, tunaomba kwa ajili ya mashemasi. Muujiza Baba, muujiza Bwana, achilia Mungu wa mbingu na nchi, fanya kile kisichowezekana Baba, kikawe ni utukufu wa jina lako, kikaweze kutimilika, ikawe kinawezekana katika jina la Yesu. Baba, ibariki huduma hii. Tunaomba moto wa uamsho katika taifa, moto wa uamsho katika maisha, ukatokee kwenye huduma hii na ukakuletea utukufu wewe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii king'oke kwa moto kwa jina la Yesu. Chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii king'oke kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Tunaianza siku nyingine ya leo, enenda nasi Bwana, tupe kibali Mungu wetu, tuongoze Mfalme. Tunaomba kibali kutoka kwako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Mfalme. Nashukuru kusikia maombi yangu. Pokea sifa na shukrani Mfalme, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Twende kusoma Zaburi mistari sasa, tukimalizia maombi yetu ya asubuhi. Na leo tutaangalia ile Mithali ya 18. Tutaangalia Mithali ya 18. Mithali ya 18. Mithali ya 18. Tutasoma kwa jina la Yesu. Ajitengaye na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu apendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pamoja na aibu huja lawama. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni. Midomo ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huitia mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushuka pande za ndani za tumbo. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliyemharibu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, ni kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Kabla ya uharibifu wa moyo mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu wa aibu yake. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Kula hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maskini hutumia maombi, bali tajiri hujibu kwa ukali. Ajifanyaye rafiki wa wengi ni kama uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Haleluya! Mungu alibariki neno lake. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nawatamkia amani siku ya leo katika jina la Yesu. Jitahidini, tuko siku ya kwanza maombi, jitahidi kuwa na muda wa maombi na kutafuta uso wa Bwana. Amen.